Wa in the wa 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 in the wa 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 in the wa in the
Mwana has_billion, ukitazama hii video vizuri utagundua kwamba ukuaji wa mrembo na mtoto wa The Big Boss Diamond Platnumz, ninamzungumzia Princess Tiffah, unakuwa kwa spidi kubwa sana kiasi kwamba baadhi ya watu ambao walishuhudia kipindi kile ambacho Princess Tiffah alikuwa amezaliwa na akatangazwa kwamba Zari na Diamond Platnumz wamefanikiwa kuweza kupata mtoto wao wa kwanza, basi akitazama hii video anaona kabisa kwamba kumbe age imesonga. Leo ni moja kati ya siku ambazo ameweza kushare hii video kwenye mtandao wake wa kijamii ule wa Instagram. Zari akashare, lakini pia Princess Tiffah akaipost kwenye akaunti yake ya Instagram, na then ikaja na hisia tofauti mitandaoni. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema ni wazazi wachache wenye uwezo wa kuishi vyema na watoto wao kama ambavyo tunaweza tukawa tunajionea. Lakini pia Mwana has_billion, kuna wale ambao walienda mbali zaidi wakasema ya kwamba Zari is the best mother ever, yani Zari ni mama bora kuliko kawaida. Lakini pia Mwana has_billion, kuna wale ambao walienda mbali zaidi wakasema kwamba Zari anachokifanya kwa mtoto wake ni zaidi ya malezi. Mimi nikasema hii ni moja ya story ambayo Mwana has_billion kama hakufanikiwa kuweza kukutana nao mtandaoni na hakuweza kufanikiwa kuona kabisa, basi wacha nami nilisogeze kwa ajili yake. Na ninachokifanya this time around ni kukuacha utazame namna ambavyo alikuwa na enjoy na mtoto wake. Of course ni maisha fulani hivi ambayo wazazi wengi kibongo bongo huwa hawayaishi. Tazama hii video Mwana has_billion.
in the wa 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 in the wa.
Aiwe. Oh, kimeumana.
Moja kati ya vitu ambavyo vimetupa furaha sisi ambao tuko hapa New York Marekani, timu nzima ya Diamond Platnumz, ni kuona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza amepeperusha bendera ya kulifungua daraja la Magufuli. Najua kuna baadhi ya watu wanajaribu kuanza kuingiza maneno baada ya Waziri Ulega, Mheshimiwa Waziri, kusema kupiga picha au kurekodi video itabidi uombe kibali, na ndio utaratibu ulivyo hata hapa Marekani.
Mheshimiwa Rais, hotuba yangu itakuwa na vipengele vitatu tu vifupi kwa dakika 5 nilizopewa. Mwanzo nitakuwa na maombi, nitakuwa na changamoto, nitakuwa na pongezi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kisesa kama nilivyosema wako hapa. Naanza na maombi. Moja, Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya Wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa. Daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima. Daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi Ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.